Na taarifa hiyo.
Afisa huyo wa kiume alitarajiwa kuripoti kazini Jumapili asubuhi, ila akapatikana akiwa maiti mwendo wa saa 1 asubuhi katika nyumba yake iliyoko katika kambi ya polisi ya Umoja tu jijini Nairobi. Polisi huyo anaaminika kujipiga risasi. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kamukunji Adamson Bungei, afisa huyo ambaye hakutajwa kwa jina kwa kuwa familia yake haikuwa imetaarifiwa kuhusu kisa hicho, hakuwa ametoa taarifa yoyote wala kuonyesha dalili zozote za kusongwa na mawazo.
One of officers, in a way or the other, seemed to have committed suicide, but we are not justifying that one until the investigation is over. So as of now, the next of kin have not been informed of the same, so we cannot divulge more information on that one. But our investigations have just started. We are stitching up each and every event or anything that occurred within the same vicinity.
Kisa hicho kinajiri siku moja tu baada ya afisa mwingine Helen Kwamboka kupatikana maiti katika nyumba yake katika mtaa huo huo wa Umoja. Polisi wanaendeleza uchunguzi kumtafuta muuaji wake.
This unfortunate incident, we really are condemned to have happened the way it has happened, though they don't share any backgrounds on the same, the other one was different from this one. But again, we condemn that. We condemn that because it is not part of life. We do believe that there's a better way to live or to solve issues. So in any way or the other, we just say that these things are addressed in different forums on different ways. Or now our officers or any other person outside there, he or she will be able to manage issues within control.
Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha kifo hicho.